Kwamba watoto wanaosoma zaidi sana sana vitabu bunulizi, fiction books, ni wale ambao wanaongeza elimu zaidi. Pili, kwamba watoto ambao wanaweza kusoma wanatoka kote, sio jambo la kuwaelimisha na mali zaidi. Mtoto anayependa kusoma anapita wale wanaotoka kwenye familia wenye mali zaidi. Na tatu, kwamba kujenga soko la vitabu vya watoto vya watu wanaokua, watu wa young adults, ni jambo ambalo limetokea mara nyingi sehemu nyingi ya dunia.
Mpaka waingie shuleni lazima ipitishwe na taasisi, na kuna kamati ya kupitisha. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, kwa sababu wakati huu wanaandika vitabu vyote vya kiada, na uzingatie kwamba kuna mitaala mipya. Kwa hiyo muda wa kusoma hivi vitabu vya ziada upo. Kwa hiyo watoto wanakutana na vitabu vya kiada, na kimsingi vitabu vya kiada sio vile vya kuvutia. Halafu tulalamika kwamba watoto hawana utamaduni wa kusoma. Utamaduni wa kusoma unajengeka kutoka chini. Kama unapewa vitabu vinavyochosha kutoka chini, hata hamu ya kusoma haipo hapo juu. Kwa hiyo inabidi tuweke msisitizo, vitabu wanahitaji vitabu kama watoto wanahitaji vitabu vya namna hiyo. Na hata Einstein, nguli wa science, ambaye alisema kitu muhimu kabisa ni ubunifu. Hata wataka mtu awe mwana science asome hadithi.
Tangu 2021 tuliamua sasa kwamba ni sehemu muhimu ya chuo hiki kukazania watu wapate ile hamu ya kusoma na kuandika kwa kutambua faida za kufanya hivyo. Na tunasema kwa kufanya tu hivyo kwamba tuna hiyo siku, haina ile siku tunakaa tunaikumbuka hiyo safari, lakini haina maana ndio siku pekee watu wanaandika, hapana. Kwenye kuandika kule sasa watu mbalimbali wakiandika, afu watu ukasoma, unaandika lakini unasoma na vya wengine, maarifa yanaongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa tunasema kwamba tulichosikia kwa mfano siku ya leo tunakaa na kutafakari. Sasa ukiangalia mimi mwenyewe leo nimejifunza kitu kikubwa sana, kwamba kumbe natakiwa niwaze sana, sio tunanunua tu ile listi ya vitabu vya shule peke yake. Hebu tununue na hivi vingine vya hadithi, watoto wakahamasike zaidi.
Sasa Taasisi ya Elimu Tanzania imeandaa vitabu hivi na vinapatikana shuleni. Vikishaandaliwa huwa vinasambazwa ili kuweza kumfikia mwanafunzi wa Kitanzania katika level zote, primary, pre-primary, sekondari na vyuo vya ualimu pia. Kwa hiyo vitabu vinavyopatikana si vya kiada tu, lakini pia vitabu vya story ili kuweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kujifunza kwa wepesi na kutengeneza ule utamaduni wa kusoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.